La viongozi wa dini ya Kiislamu kaunti ya Mombasa limewakosoa baadhi ya viongozi wanaopinga hatua ya Rais William Ruto kufutilia mbali utaratibu wa upekuzi katika utoaji wa vitambulisho vya kitaifa kwa wananchi wa maeneo ya mipakani, hasa eneo la kaskazini mashariki. Baraza hilo limesikitishwa na jinsi viongozi hao wamekuwa wakiitumia hatua hiyo ya Rais William kupiga siasa bila kujali mahangaiko ambayo jamii za maeneo hayo zimekuwa zikipitia zinapotafuta vitambulisho vya kitaifa.
Kongole gavana wetu wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kwamba yeye pia hapendi kuona kwamba wananchi wanabaguliwa katika misingi ya sampuli aina yoyote, na amekuwa mstari wa mbele kutetea hili ndani ya bunge. Wakati alipokuwa ni mbunge alitetea sana masuala mazima ya haki za watu katika misingi ya kila aina. Hapa ni sehemu ambapo kwamba tunakaa makabila yote hapa Mombasa, tumebeba makabila yote hapa. Kwa tukizungumza masuala mazima ya haki kwa watu wote, Mombasa ni mmoja katika gatuzi ambao linaheshimu usawa kwa watu wote ambao ni raia wa Kenya.
Mtu ikiwa amekwenda na stakabadhi zake, wale wataalamu waweze kufanya uchunguzi wao, na isiwe ni ID peke yake, hata katika pasipoti pia mambo vetting yaweze kuondoshwa. Kwa hiyo tuwaomba kwamba hii kauli au hii amri isiwe ni North Eastern peke yake, iwe ni Kenya nzima kwa wale ambao kwamba wanaofanya vetting kulingamana na stakabadhi kama hizi, ambao ni haki ya kila Mkenya kuweza kupata stakabadhi kama hii.
Kuna mechanism mimi naamini kwamba oda ya rais haitoki tu katika barabara, inafanyiwa utafiti, ndio oda ya rais, rais anatoa oda kwa wananchi wake. Kwa hivyo lazima rais alishauriana na department tofauti tofauti za serikali, ndio maana akatoa hiyo executive order kwamba vetting ifanye nini, iwe abolished.
Kulishuhudiwa kizazi.